Hivi tumpe nafasi nahodha wa timu ya Mlandege Sabri ili atupe matayarisho na yeye kwa upande wa wachezaji mpaka sasa yakoje. Karibu.
Kwa jina naitwa Sabri Ramadhani ama Sabri China, ninavyofahamika, kapteni wa timu ya Mlandege. Kwa wachezaji wenzangu, kwa mechi ya kesho, Mungu akitujalia, ni tupo katika morali kubwa sana, kwa sababu huwezi ukafanya na Mungu asiweke maneno yake ya kutegemea kutoka mapema, kwamba tumejikea kwamba tushindane, tupambane, tutetee ubingwa wetu tuliochukua Mapinduzi wa mwaka jana. Na kuhusu injury, ni kama mwalimu wangu hapa, kocha wangu aliposema kwamba tuna mchezaji mmoja na ana injury, lakini tuna wachezaji wengi, na katika mechi ya kesho tutatumia wachezaji wengine na katika formation tofauti, ili mradi kwamba hawachipukizi wenzetu tupate ushindi sisi Mlandege, kwa sababu tunawafahamu kama alivyosema mwalimu, tunawafahamu katika kombe la Zanzibar tunacheza na kwa mechi ni nguvu, mechi ni ngumu mno, lakini kwa tulivyojiandaa kwa safari kama Mapinduzi, na sasa ni bingwa wa Mapinduzi, kwa hiyo tutajitahidi na tujalie na tutoke na ushindi.
Swali kwa nahodha Sabri, kama kuna mwandishi ana swali.
Sasa pengine ushindani uliopo kwenye ligi kuu ya Zanzibar, maana yake mnakwenda kukutana kama timu ambazo zinatoka kwenye ligi moja, inawaongezea kitu gani kama wachezaji kuona mnakwenda kushindana na timu ambayo mnafahamiana kuanzia kwenye ligi ya ndani, lakini hata mnapokutana kwenye mashindano kama haya?
Nazungumzia hili kwa sababu Chipukizi kama nilivyosema awali ni timu ngumu, ni timu nzuri, lakini sisi tumejiandaa kuliko wao. Tunapopata maelezo ya makocha na wachezaji katika, kama nilivyosema mwanzo, tuko katika morali kubwa sana. Na la pili kwamba haya mashindano ya ligi ya Zanzibar na hii ligi ya Mapinduzi ni vitu viwili tofauti, kwa sababu ligi ya Mapinduzi unakutana na timu zinakuwa ni full professional. Sasa lakini sisi katika ligi yetu ndio wachezaji wa kawaida, sema kawaida kwamba mpira hatuwezi, wanaweza mpira lakini viwango tofauti. Na hapo sasa katika ligi ya Mapinduzi ndio unajua kama professional ni nani na mchezaji wa ndani ni nani. Lakini tutajitahidi katika uwezo wetu na kutujalia kuonesha zaidi zaidi vipaji vya wachezaji wa Mlandege.
Kocha amesema kwamba kulikuwa na kikao na tajiri. Nyinyi kama wachezaji pengine nafasi hii inawaongezea nguvu kiasi gani? Maanake kama bosi ameingia kwenye kikao kuelekea kwenye mchezo, maanake anaonyesha kwamba ana nia kubwa sana na matokeo mazuri. Sasa kama wachezaji inaongezea pressure kiasi gani ama inawapunguzia pressure kiasi gani kuona mnakwenda kupambana na kuhakikisha tajiri anafurahi?
Kwa bosi wetu Abdul Sattar bin Daud, hii ni kawaida yake. Hata ligi ya Mapinduzi ya mwaka jana ilikuwa anatoa hamasa kubwa sana mno, na safari hii ametoa, na hata leo alivyosema mwalimu kwamba alikuja uwanjani akaweka kikao cha separate wakazungumza, lakini wachezaji hajaonana nao, wao wenyewe viongozi kwa kufanya mitikasi yao. Lakini sisi ni kama wachezaji tumekaa uwanjani wenyewe tukajipa hamasa kubwa sana kwamba ili tusimwangushe tajiri wetu na tusiiangushe Zanzibar kwa bingwa mtetezi kutoka kama mapema.
Tukamilisha.
Kocha, asanteni sana, tunawatakia kila la heri, na hivi sasa tunawakaribisha timu ya Chipukizi kwa ajili na wao waje watupe.